Hii ni TBC Habari. Kwanza ni muktasari wake. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awataka wananchi kutumia TEHAMA kwa maendeleo. Wakandarasi wanaosambaza umeme vijijini watakiwa kuacha tabia ya kulaza nguzo za umeme chini. Baadhi ya maduka ya pembejeo yafungwa mkoani Kigoma kwa kukiuka taratibu za utunzaji bora wa mbegu. Serikali ya Uturuki yatoa hati ya kukamatwa viongozi wawili wa serikali ya Saudi Arabia wanaotuhumiwa kuhusika na kifo cha Jamal Khashoggi. Na katika michezo na burudani, bodi mpya ya BASATA yatakiwa kufanya uwekezaji wenye tija na maslahi katika sanaa. Wasomaji wako siku huu ni Ana Mwasioke na Paul Alphonse.
Nam, hujambo mtazamaji wa TBC1 na karibu katika takriban dakika 60 za taarifa habari za kitaifa, uchumi na biashara, mataifa mbalimbali na michezo na burudani. Kumbuka pia unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook TBC Habari, Instagram TBC Habari, vile vile YouTube channel yetu ni TBC Habari.
Lakini kumbuka mtazamaji kwamba unaweza kuyapata matangazo haya moja kwa moja kwa kupakua app ya TBC Live kutoka kwenye Google Play Store ama kwenye App Store. Mimi naitwa Paul Alphonse, nashirikiana na mwenzangu Ana Mwasioke. Habari za jioni, karibu sana.
Salama swahiba.
Na moja kwa moja tuanze taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari za kitaifa.
Shukrani.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kama fursa ya kujiletea maendeleo badala ya kuhatarisha amani ya nchi.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi tuzo kwa washindi wa shindano la TEHAMA lililoandaliwa na kampuni ya Huawei kutoka nchini China, na kuongeza kwamba serikali haitasita kumchukulia hatua atakayebainika kutumia vibaya teknolojia hiyo. Ripoti ya Kulthum Ali na maelezo kwa undani zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikabidhi tuzo na cheti kwa mshindi wa jumla wa shindano la teknolojia ya habari na mawasiliano. Akizungumza baada ya kukabidhi tuzo hii, Waziri Mkuu Majaliwa akazungumzia faida ya utumiaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ndani ya taasisi za serikali.
Jana mchana nilipata nafasi ya kutembelea kituo cha uwekezaji Tanzania kuona namna wanavyopunguza urasimu wa mawasiliano miongoni mwa chombo chetu cha uwekezaji Tanzania na Wizara Ambata katika kufanikisha kumfanya mwekezaji kupata nyaraka zote kwa wakati mmoja.
Na kisha ni tahadhari kwa watumiaji wa TEHAMA.
Sasa nitumie nafasi hii kuwakanya watumiaji wa mitandao hii isivyokubalika. Tunatambua uko uhuru mkubwa wa kutumia mitandao hii, na kwa kuwa mitandao hii kwetu ni jambo geni na huko ndani kuna fursa nyingi, ni vyema tukaitumia mitandao hii katika kuhamasishana kwa mambo mema.
Awali, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako na Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye wamezungumzia umuhimu wa elimu ya TEHAMA kuenezwa kwa vijana, huku mtendaji mkuu wa kampuni ya Huawei nchini Frank Zhu akazungumzia sababu za kufanya mashindano ya TEHAMA.
Nchi yetu inahitaji sana maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa katika kipindi hiki ambacho tunajenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa ni chachu ya kuiwezesha nchi yetu kuvuka, kwa sababu tukiwa na teknolojia nzuri mambo yetu yatakwenda vizuri zaidi.
Kwa haya mashindano walioanzisha itawavutia sana wa vijana wetu ambao wanapenda sana TEHAMA kuendelea kujifunza vitu vipya kupitia masuala yote ya TEHAMA.
Washindi watatu pamoja na mwalimu wao wamekabidhiwa tiketi kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania kwenye shindano hilo la teknolojia, habari na mawasiliano litakalofanyika nchini Afrika Kusini baadaye. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.
Na sasa tuangazie masuala ya nishati ambapo Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewataka wakandarasi wote nchini wanaosambaza miradi ya umeme vijijini REA kuacha mara moja tabia ya kulaza nguzo za umeme chini badala ya kuzisimika.
Waziri Kalemani ametoa agizo hilo baada ya kutembelea baadhi ya vijiji vya halmashauri ya Nanyamba huko Mtwara Na kuona mkandarasi anafanya kazi kwa kusuasua huku nguzo zikiwa chini bila kufanyiwa kazi. Martina Ngulumbi anaripoti zaidi.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametembelea baadhi ya vijiji vya halmashauri ya Nanyamba wilaya ya Mtwara kuona kazi ya usambazaji umeme vijijini inavyoendelea. Waziri Kalemani ameeleza kusikitishwa kuona nguzo zikiwa zimelazwa chini badala ya kusimikwa ili wananchi wapate umeme na kutoa agizo kwa wakandarasi wanaosambaza umeme vijijini REA hapa nchini.
Kwamba sipendi nione nguzo zinafika na kulazwa chini, sio mahala pake. Tunataka nguzo zifike, zisimikwe, ziunganishwe nyaya, wananchi wawashiwe umeme. Hizi nguzo zitoke kesho kufika saa 4 asubuhi. Hizi zitoke. Sitaki kuona nguzo zimelala. Na mkurugenzi mkuu wa TANESCO, kokote uliko, maelekezo niliyoyatoa, nguzo isilazwe chini nchi nzima. Nguzo ikifika kwenye lori ikute mashimo na kuingia kwenye shimo na kufungwa waya na matransformer na kuunganisha wateja. Basi nilikuwa nataka uite polisi hapa ajitwishe nguzo zote begani ziondoke hapa. Nadhani nimeeleweka. Sitaki kuona nguzo ifikapo saa 4 kesho, Mheshimiwa DC, kama zitakuwa hapa, sweka ndani mkandarasi.
Mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota amesema halmashauri ya Nanyamba ina tatizo la umeme, huku mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda akimwomba Waziri Kalemani kuendelea kumsimamia mkandarasi ili aongeze kasi.
Nanyamba tunaagiza. Kwa hiyo na kuomba sana kaka yangu Kalemani ukaendelee kuumiza kichwa ili Nanyamba tupate umeme wa hakika.
Niombe umsukume mkandarasi aongeze kasi ya kazi yake.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa mji wa Nanyamba wameishukuru serikali kwa juhudi zake za kuwapatia umeme na kuomba umeme huo ufike hadi kwenye vyanzo vya maji.
Na tumeogopa mambo ya sola sola haya. Maana tukinunua betri utakuta leo mbovu, maana nunua sola. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli leo wametuletea umeme wa REA.
Tulikuwa tunaomba serikali iongeze juhudi, yani tupe kipaumbele kwa sababu tulio wengi bado tunategemea umeme kwa hali halisi yani.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amehitimisha ziara yake mkoani Mtwara akiwataka wakandarasi kutumia magenge mengi kwa ajili ya kurahisisha usambazaji wa nguzo za umeme. Nikiripoti kutoka Nanyamba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.
Kutoka Mtwara moja kwa moja hadi jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amemtembelea na kumjulia hali Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye amelazwa hospitalini.
Mungu amsaidie mzee Mwinyi apone haraka. Tunahitaji mzee tukuone tena ukifanya mazoezi yako. Tunashukuru sana Mungu amekutunza na nimefurahi kukuona hali yako leo imeendelea vizuri sana, tofauti na jana ilivyokuwa. Mungu atakusimamia na atakutunza. Asante sana baba.
Asante sana.
Mama, asante sana. Tunawaombea na taifa linamwombea mzee wetu.
Pamoja na kumjulia hali, pia Rais Dr. Magufuli ameshiriki dua ya kumwombea afya njema iliyoongozwa na familia ya Mzee Mwinyi.
Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jamilna wa jamilhu bil afiyati wassalam. Allahumma jamilna wa jamilhu bil afiyati wassalam. Allahumma jamilna wa jamilhu bil afiyati wassalam. Wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati nadama. Innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Mwenyezi Mungu mjalie afya njema mzee wetu, shifa ya kudumu na kila la kheri. Asante.
Na mtuangazie sasa ripoti nyingine isemayo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii SSRA Dr. Irene Isaka amesema mkanganyiko unaotokea juu ya kanuni ya kukokotoa asilimia 25 ya mafao ya mkupuo kwa mtumishi baada ya kustaafu unatokana na lugha ya kitaalamu inayotumiwa kutoa elimu kwa wananchi na hivyo kutoeleweka kwa haraka. Akitoa ufafanuzi huo jijini Dar es Salaam, Dr. Isaka amesema asilimia hiyo inatokana na mshahara wa mtumishi na sio michango yake.
Tukisema asilimia 25, hatuna maana ya kwamba ni asilimia 25 ya mchango wa mwanachama. Kumbuka mwanachama aliyoko sekta binafsi anachangia asilimia 10 na mwajiri asilimia 10.
Wakati kwenye sekta ya umma mwanachama anachangia 5% na mwajiri 15%. Jumla ya michango ni 20% ya mshahara. Hapa tunaposema 25% sio ya michango, ni 25% ambayo ndani ina mshahara mzima ambao ni mshahara mzuri kwa kipindi cha miaka 3. Na mtaona kwamba kwa upande wa sekta ya umma kama tunaongelea mfuko wa PSSF hakujawa na mabadiliko makubwa sana ya mishahara. Kwa hiyo ni sawasawa na kusema tunatumia mshahara wa mwisho. Na hiyo 25% ukiangalia mtu mwanachama amechangia 20% ya mshahara na siku anayoondoka anapewa 25%, utaona ni juu ya kile kiwango alichochangia.
Aidha, Dr. Isaka amesema kuhusu kipindi cha malipo kwa mtumishi aliyestaafu, amesema mtumishi huyo atalipwa mafao yake kwa muda wote wa maisha yake.
Amechangia, amefariki akiwa na zaidi ya umri wa miaka 45 na ana mtoto mlemavu. Yule mtoto mlemavu ataendelea kulipwa pensheni kwa maisha yake yote. Kwa hiyo ningependa hapa nifafanue kwa sababu wengine wanafikiri tu ni mstaafu akifariki ndo kunakuwa na pensheni ya miezi 36. Lakini kuna pensheni zingine ambazo zipo hata kabla haujafika umri wa kustaafu.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mjadala kuhusu kanuni maalumu inayotumika kukokotoa mafao ya wastaafu.
Na mtazamaji wa TBC1, hivi sasa tuelekee makao makuu ya Tanzania Dodoma, ambapo naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji amewataka wataalamu wa ununuzi na ugavi wa taasisi za umma nchini kuacha vitendo vya kuashiria rushwa wakati wa manunuzi, kwani vinasababisha wananchi kujenga chuki na serikali kutokana na ubadhirifu wa fedha za umma.
Akizungumza mjini Dodoma wakati akifungua mkutano wa mwaka wa wataalamu wa ununuzi na ugavi, Dr. Kijaji amesema taarifa ya matokeo ya ukaguzi wa mwaka jana ya Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA imeonyesha taasisi 13 za umma na miradi 9 ya maendeleo ilibainika kuwa na viashiria vya rushwa, ambapo baadhi ya wataalamu hao wapo katika mkutano huo na kuwataka wapate mafunzo kutoka kwa maafisa wengine wa ununuzi na ugavi.
Na mtazamaji wa TBC1, basi tuendelee na taarifa yetu ya habari tukiangazia ripoti nyingine isemayo jeshi la polisi kikosi cha reli nchini linawashikilia watu 9 kwa tuhuma za kuhusika na wizi wa mafuta yanayotumika kwenye mradi wa reli ya kisasa, yani standard gauge. Kamanda wa polisi kikosi cha reli David Mnyambuha amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika kambi ya mradi huo iliyopo katika eneo la Ngerengere wakiwa na madumu yenye mafuta lita 500 baada ya jeshi la polisi kufanya operesheni maalumu.
Tumefanikiwa kukamata wahusika wezi 9 ambao wanajihusisha na wizi wa mafuta kwenye mradi kwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Tumekamata wakiwa na mafuta lita 500 ziko hapa, kati ya madumu yaliyoko hapa mengine yana lita 500 na mengine tumewakamata wakiwa na madumu tupu wakijiandaa kufanya wizi huo pamoja na mipira. Na hawa ni kati watu ambao wanahusika, wako makundi matatu. Wezi hawa tumekamata baada ya ufuatiliaji wa karibu na operation kali ambayo ilikuwa ikiwa imeendelea. Sasa wezi hawa kwa sababu wao sio waaminifu, hawa wanahujumu mradi wa ujenzi wa reli.
Aidha, amesema katika operesheni hiyo jeshi la polisi limebaini walinzi na madereva wa mradi pia wanahusika na tuhuma hizo za wizi. Na sasa tuelekee huko magharibi mwa nchi ambapo taasisi ya udhibiti wa ubora wa mbegu Tanzania TOSCI imefunga baadhi ya maduka ya pembejeo mkoani Kigoma baada ya kubainika kufanya biashara ya mbegu bila vibali na kukiuka taratibu za utunzaji bora wa mbegu.
Akizungumza mara baada ya operesheni hiyo, afisa mfawidhi wa TOSCI kanda ya Ziwa Joseph Ngura amesema kosa ya kisheria kufanya biashara ya mbegu bila kibali na kuwataka wafanyabiashara wa pembejeo kufuata utaratibu ili kuepuka kuwauzia wakulima mbegu zisizofaa kwa shughuli za kilimo. Tujiunge na mwandishi wetu Egidius Audax kutoka Kigoma kwa ripoti kamili.
Kwa kibali hakipo. Ulio kukata kibali kama nilivyokuelekeza, lakini havijaja.
Kibali tuliviagiza wote kabisa, tulikuwa na kama hicho naye kijaja au kimekuja, sina kumbukumbu sababu siwepo muda mwingi.
Na kweli. Sasa ni nani mwenye kumbukumbu? Nani mwenye kumbukumbu sasa? Maana wewe ndio mwenye duka.
Operesheni ya duka kwa duka iliyodumu kwa takribani saa 8 ikihusisha ukaguzi wa kina kwa kila aina ya mbegu inayouzwa ili kujiridhisha kama imepatikana kwa kufuata utaratibu na inafaa kwa shughuli za kilimo.
Hii ni ya mwaka 2016. Umeona eh? Hii hapa ni ya mwaka 2017 mwezi wa 3. Ina mwaka na zaidi.
Kwa hizi sisi tunataka tukome uzitoe na tunaziondosha.
Operesheni hii imeonekana kuzua sintofahamu kwa baadhi ya wafanyabiashara wa pembejeo mkoani hapa baada ya baadhi ya maduka kufungwa na wenyewe kutokomea kusikojulikana.
Uzitoe uzipeleke store.
Lakini katika ukaguzi huu baadhi ya wafanyabiashara waliokutwa na makosa katika biashara hii ya mbegu hawakukosa la kusema.
Tunapotuma oda ya mizigo kwenye makampuni ya mbegu, wanakuwa hawako wawazi kwa kusema muda ambao mbegu zile zimetengenezwa na muda ambao mbegu zile zimefanyiwa uchunguzi ni lini na wakati gani, na zimeweza kufanya vizuri kwa kiwango gani. Kwa hiyo sisi tunapoagiza zile mbegu tunaitiwa mbegu kama mbegu, na mbegu hazina muda wa kuisha. Kwa vile vitu vinatugharimu sisi kama wauzaji.
Kisha afisa mfawidhi Koski kanda ya Joseph Ngura akazungumza akianza na suala la wafanyabiashara ya mbegu kufuata utaratibu.
Kwamba wafanyabiashara wote wakidhi vigezo vya kuuza mbegu kwa kuwa na vibali, baada ya kuwa wameelimishwa, wamepewa mafunzo, kisha wakapewa kwenda kuuza mbegu. Tofauti na hapo, serikali kila kona watakakokuwa, na sasa hivi tunatembea tunaenda kona yote ya kanda ya Ziwa pamoja na magharibi, ikiwa ni pamoja na Tabora na Kigoma, tutawakuta. Niombe tu waache kuuza mbegu kama hawana vibali, kwa sababu inatia mashaka kwamba unauza mbegu una kibali, unaweza ukauza mbegu yoyote ile unaotaka wewe.
Na mwisho Ngura akawa na neno kwa wakulima.
Kwamba wanapoenda kununua mbegu dukani, kwanza wahakikishe kwamba wanapewa risiti, wapewe risiti na yule muuzaji, ili risiti ile impe uhalali mfanyabiashara kwamba ni mfanyabiashara halali anayeuza mbegu kwa mujibu wa sheria za nchi, na wachukue mbegu ambayo inaonesha vitu vyote vyenye kuelekeza vigezo vya ubora wa mbegu husika. Hiyo inaonesha jina la mzalishaji ni nani, ni zao gani, ni aina gani, namba ya fungu kwa mfano, ni safi kwa kiasi gani, inaota kwa kiasi gani, na ionyeshe na tarehe ya kupimwa ubora kwamba ni tarehe ngapi.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Asante Gideus Audax kutoka Kigoma. Wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, jeshi la polisi mkoani Mara limewaokoa zaidi ya watoto 18 waliokuwa mbioni kukeketwa.
Watoto hao waliopangiwa kukeketwa mwezi huu wameokolewa na jeshi hilo katika kijiji cha Merenga wilayani Serengeti mkoani Mara. Mwandishi wetu Pendo Mwakembe anatuarifu zaidi.
Kamanda wa polisi mkoani Mara Juma Ndaki akizungumza na waandishi wa habari, ukubwa likiwa ni namna jeshi hilo lilivyowanusuru watoto dhidi ya mila potofu ya ukeketaji.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mara kupitia vyanzo vyake vya intelijensia lilifanikiwa kuwaokoa jumla ya wasichana 18. Majina yamehifadhiwa, wenye umri kati ya miaka 10 na 14, waliokuwa wanaandaliwa kufanyiwa ukatili wa kijinsia na wa kukeketwa. Wasichana hao ambao wengi wao ni wanafunzi wamepewa hifadhi katika nyumba salama iliyopo katika mji mdogo wa Mugumu.
Kamanda Ndaki amesema walifika katika kijiji cha Merenga na kuwaokoa wasichana waliokuwa wameandaliwa ili kukeketwa baada ya kupata taarifa za kiintelijensia.
Na wale watu ambao waliokuwepo katika eneo hilo waliweza kukimbia, lakini taarifa zao tunazo na majina yao tunayo. Tunaendelea na uchunguzi ili kuweza kuwabaini na kuwakamata.
Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoani Mara limekamata noti bandia 164 za 10,000 10,000 na pia kumshikilia mtu mmoja aliyekuwa akitafutwa na polisi kwa tuhuma za kuhusika na uvuvi haramu.
Zenye namba DJ 2167963, noti 41 tena zenye namba HE 227 6470 na namba tena 41 zenye namba HH 494 626.
Kamanda Ndaki anatoa wito kwa jamii.
Natoa wito kwa wananchi wote waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za siri za mtu mmoja mmoja au kikundi chochote kinachojishughulisha na vitendo vya uhalifu ili waweze kukamatwa na kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Kutoka mkoani Mara, mimi ni Pendo Mwakembe wa TBC.
Naam, asante sana Pendo Mwakembe kutoka huko mkoani Mara. Mtazamaji wa TBC1, nikukumbushe tu matangazo yetu yanapatikana kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, Instagram TBC Habari. Vile vile channel yetu ya YouTube ni TBC Habari. Vile vile unaweza kutufuatilia kupitia simu yako ya kiganjani kwa kwenda Google Play Store ama App Store, uta download app ya TBC Live na utatupata hapo moja kwa moja. Tujikumbushe habari muhimu kabla ya kusonga mbele na taarifa habari. Na mtazamaji wa TBC1, tunashukuru sana kwa kututumia ujumbe wako, na punde tu tutakusomea ujumbe wako ambao umetutumia kupitia channel zetu ama mitandao yetu ya kijamii ambayo tumekutajia muda si mrefu kutoka hivi sasa. Karibu sana mtazamaji wa TBC1, tukusomee hivi sasa maoni yako.
Shukrani Ana kwa kufafanua hilo. Tuna ujumbe hapo kutoka kwa Anthony Uteki ili kupitia Facebook anasema yuko Mafinga Iringa, anasema Mwenyezi Mungu mponye mtumishi wako rais wetu mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi ili aweze kupona na aweze kuendelea na shughuli zake za kujenga familia yake na taifa letu.
Vile vile kuna ujumbe ambao umetutumia kupitia Facebook kutoka kwake Anthony Uteki akisema yeye anatokea Mafinga Iringa. Mwenyezi Mungu mponye mtumishi wako. Huu ndio ambao tayari umeusoma. Ujumbe mwingine kutoka kwake Fadhila Msagati anasema Watanzania badilikeni, kuweka sheria ngumu hivi sasa. Ndio ujumbe mwingine huo.
Naam, ni bila shaka kwenye lile swala la mbegu kutoka kule Kigoma kwamba Tanzania wanapaswa kubadilika kwa sababu kuna sheria ambazo zinaratibu mambo haya. Na mtazamaji, kabla ya kusonga mbele, basi tujikumbushe habari muhimu kwa usiku wa leo.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.